Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri wa kurejea katika channel yetu pendwa, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano hii ya kombe la mabingwa barani Afrika, michezo ambayo inaenda kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika kwa siku ya kesho siku ya leo Machi 18 mwaka 23 katika viwanja mbalimbali, mchezo ambao utaenda kuteka na kugusa hisia za mashabiki wengi wa soka barani Afrika, lakini pia kwa upande wa Afrika Mashariki na Tanzania ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Horoya, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha magwiji wawili kutoka nchi mbili tofauti ambao wanaenda kuzitafuta tiketi za kufuzu kuelekea na michuano ya robo finali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kupigwa nchini Tunisia ambapo Horoya aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1 na Simba kuweza kulala yo katika uwanja wa ugenini. Sasa Simba anamwambia njoo tutafute alama tatu katika dimba letu la Mkapa, uwanja ambao wanakwambia kwa Mkapa hachomoki mtu. Kikosi cha Simba kimeendelea kufanya maandalizi bora, lakini pia maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa kisasi katika timu yao, lakini pia mchezo ambao wa kufuzu, kwa maana wanazitafuta pointi tatu muhimu kusudi waweze kufikisha tiketi au kufikisha alama ambazo zitawafanya wao wapate nafasi ya kuendelea na michuano hii ya robo finali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kocha mkuu amezungumza na kuweka wazi namna gani maandalizi yameendelea kuwa bora, maandalizi yameendelea kuwa mazuri kuelekea mchezo huu ambao wanaamini wataenda kufanya vyema katika harakati za kutafuta alama tatu kwenye mchezo wao dhidi ya Horoya. Amezungumza na kuweka wazi Horoya sio timu ya kubeza, kwa maana timu yoyote Afrika ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika basi ni timu ya kuogopa, kwa maana wamekuwa na uwezo wa kufika hatua hiyo na wameendelea kuwa na uwezo wa kuitetea nafasi hiyo. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu, japokuwa tumeendelea kujipanga vyema na kufanyia makosa yale tuliyofanya katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Horoya mpaka wao kupata nafasi ya kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa mtungi na kuweza kuwa na tiketi safi ya kuendelea kutuzidi au kuendelea kutangulia mbele yetu. Lakini tunaamini kesho tunaenda kupindua meza na kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa na umuhimu, lakini pia zitakuwa na zinatupa nafasi sisi ya kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwa ajili ya kuzitafuta tiketi zetu za kuendelea na mechi hiyo. Ameweka wazi ni namna gani maandalizi yamekuwa bora, lakini pia amezungumzia swala la injury kwamba wachezaji waliokuwa na injury bado wameendelea kuwa vema na naamini wataendelea kuwa vema kwa ajili ya kupunguza injury kusudi waweze kuwa na katika hali nzuri. Lakini pia Mgunda amezungumza na kuweka wazi kikosi ambacho kitaenda kuanza mchezo wa kwao wa dhidi ya Horoya ambao utaenda kupigwa Machi 18 mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za jioni. Na tuenda kuangazia haraka haraka kikosi ambacho kitaenda kuanza katika mchezo huu kwa upande wa Simba dhidi ya Horoya, ambapo goalkeeper tutamkuta yupo Aishi Salum Manula, huku akiwa anatetewa au analindwa na backline ya watu wanne ambao ni wazoefu wa michuano hii. Hapa nikiwa namzungumzia Shomari Kapombe, Henock Inonga, Joshua Onyango pamoja na Zimbwe Junior. Ni line ya watu ambao wana experience sana na michuano hii, lakini pia wamekuwa na uzoefu na mashindano mbalimbali, hivyo tunaamini uwezo wao na tunaamini pia katika kipaji chao na ufanisi na falsafa zao katika uchezaji zimeendelea kuwa bora, lakini pia zimeendelea kukilinda kikosi cha Simba katika harakati za kuzitafuta alama tatu, kwa maana mpaka sasa katika michezo ambayo Simba wamecheza wameweza kupafuta alama 6 na wameweza kupoteza alama 6 katika michezo minne ambayo tayari Simba wameweza kucheza. Simba wanaenda kuzitafuta alama tatu ambazo zitawafanya wafike alama 9 na kufikisha tiketi ya kuweza kufuzu kwa upande wa robo finali. Lakini pia katikati tutakuta viungo wawili, hapa nikimzungumzia Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté ambao wameendelea kuwa na formation nzuri kabisa katika michuano mbalimbali ambayo wamekuwa wakishiriki, kwa maana ukitazamia kwa upande wa Mzamiru pamoja na Kanouté wameendelea kuwa na wachezaji ambao wanazoeana, ndio maana anapokosekana mmoja katika kikosi basi performance ya mwingine utaona kwamba inashuka au performance inaendelea kuonekana ni dhaifu, kwa maana namna gani ya uchezaji, namna gani ya ukabaji, namna gani ya kuzuia, lakini pia kujilinda, lakini pia kunufaika na mpira pale mnapokuwa nao. Mzamiru na Kanouté wameendelea kuwa katika status nzuri, wameendelea kuwa katika wakati ambao wanaamini utaendelea kuwapa nafasi ya wao kuonesha kile kitu ambacho wana uwezo nacho katika kikosi cha Simba. Lakini pia kwa upande wa safu ya ushambuliaji tutamkuta yupo Clatous Chota Chama, lakini pia tutamkuta yupo Saido Ntibazonkiza pamoja na Pape Ousmane Sakho katika kikosi hicho ambacho kitakuwa kikishambulia kwa upande wa timu pinzani. Kwa maana ukiwa unaangalia backline 3 ya watu wa mbele utagundua ni namna gani wamekuwa ni wachezaji ambao wana uwezo pia, lakini pia experience yao imeendelea kuwa kubwa, kwa maana ukiwa unaangalia uwezo wa Clatous Chota Chama, lakini pia uwezo wa Saido, lakini pia uwezo wa Sakho, hawa ni wachezaji ambao wana uwezo muda wote wa kubadilisha matokeo, kwa maana ukiwa unaangalia wana uwezo wa kufika ndani ya box, lakini pia ni wenyeji au ni wazoefu wa ufungaji. Kwa hiyo kuwa na wachezaji kama hawa inakuwa inamsaidia mshambuliaji aliyekuwepo mbele ambaye ni Moses Phiri kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya clearance nyingi, kwa maana huenda yeye akawa amebanwa, lakini ana uwezo wa kumpatia mtu ambaye ana uhakika ana uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa ufasaha zaidi na pengine kuleta goli au kuwasababishia Simba kupata faida ya pointi 3 katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa upande wa klabu ya Simba kuhakikisha wanazitafuta alama tatu zinabaki katika dimba la Benjamin Mkapa kusudi kuweza kufufua matumaini ya kupata nafasi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali katika upande wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu 22-23 kuelekea 24, ambapo kikosi cha Simba kinaendelea kujipanga vyema na michuano hii, lakini pia tusisahau Super Cup wataendelea kujipanga vyema kikosi cha Simba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu ambao utaenda kushiriki. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa ni kikosi ambacho Simba wataanza nacho, lakini pia tumeangalia namna gani wameendelea kujipanga vyema katika michezo yao ambayo itakuwa ni ya muhimu, na mchezo ambao ni wa muhimu ni mchezo wa kesho dhidi ya Horoya. Kwa hiyo wewe kama mpenzi na mdau wa soka, tufike uwanjani kuhakikisha tunaitia nguvu timu ya Simba kuweza kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni faida au zitakuwa ni mtaji kwa kikosi hichi katika mchezo wao dhidi ya Horoya. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand.